Kila neno ambalo Roho Mtakatifu anaweka mbele yangu najaribu kulitafakari katika upana wake ili niweze kupata ujumbe wote.
Amen.
Kwa sababu kuna tafakari neno katika upana wake. Maana nakwambia kazi mojawapo ya utakaso ambao Mungu anakupa ni kuondoa vita kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana nikwambia toba bato. Tubu butu. Kama hutatubu utakuwa Butu maana yake nini?
butu.
Hauna uwezo. Ni kama kisu ambacho ni butu. Kwa hiyo Roho Mungu anapokuagiza uingie kwenye toba, kuna vita ambazo anataka ziondoe mbele yako.
Amen.
Kwa hiyo kuna vita ambazo zilikuwa zinapigana kwako, baada ya hiyo toba hautaona tena ile vita.
Amina.
Kwa hiyo maombi ya vita ni maombi ya nini? Eh? Mwana. Amen.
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 Maombi ya vita sasa, subiri nikafanya maombi ya vita. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa na toba hauna vita tena. Ishara mojawapo kwamba vita ni kubwa kwako ni dhambi. Biblia inasema hamjafanya vita nini na dhambi, hata kumwaga nini. Kwa hiyo damu ishamwagwa, hakuna tena vita. Hiyo shule ni shule ya ndani sana. Kwa sababu sasa atakayeinua vita hapigani na wewe, anapigana na ile toba. Ndio maana Yesu alikuwa hapigani na mtu, alikuja kupigana nini? Na dhambi. Hamjafanya vita na dhambi. Kwa hiyo yeye alikuwa afanye vita na Mafarisayo, alikuwa anafanya vita na dhambi, wala alikuwa na muda wa kupigana na Mafarisayo. Yeye alikuwa kwenye kazi ya kupigana na dhambi. Ndio maana mtu yote ambaye anakupiga utakuwa umpende. Kwa sababu adui sio yeye. Adui nini? Ni dhambi iliyoko ndani yake yeye. Kwa hata ya maombi ya kukuua mchawi kwa sehemu nyingine ni mazuri, lakini kwa sehemu nyingine ni bora uwe ile dhambi ya uchawi ndani.
Amen.
Sasa shida ni kwamba hivi, kwa nini mchawi anakufa? Kwa sababu anajua alichofanya. Amen.
Amen.
Lakini lengo kubwa la Mungu yani ni hatua ya mwisho sana kwenye kumuua mchawi. Yaani hatua yake ya mwisho sana. Atapambana kwa gharama yote ili mchawi aokoke. Sasa yeye anapambana kwa gharama yote. Ndio maana nasema hivi bato. But japo sio kila vita ambao unapigana ni kwa sababu ya dhambi. Amen. Lakini asilimia kubwa ya vita nyingi ambazo unapigana ni dhambi.
Amen.
Ukiweza kuondoa dhambi kwenye maisha yako, unaweza kuondoa nini?
Oh yes. Vita.
Eh?
Vita.
Unaweza kuondoa?
Vita.
Wow. Ukiweza kuondoa dhambi kwenye maisha yako, una asilimia 95 hautakuwa na vita.
Amen.
Kwa sababu sehemu yote ambapo kuna dhambi, ndio kwa nini? Mbinguni walifanikiwa kuijenga vitu vile. Biblia inasemaje? Palikuwa nini? Palikuwa na vita mbinguni. Kwa sababu gani? Alikuwa mwenye dhambi mbinguni. Palikuwa na vita mbinguni. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna dhambi Wala ufunuo.
mbinguni.
Maana nikiweza kuondoa dhambi kwenye maisha yangu, nimeweza kuondoa vita kwenye maisha yangu.
Amen.
Kuna vita ambayo inakuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa nikwambie, hiyo vita ilikuwa mbinguni lakini haikuwa kwa Mungu.
Amen.
Ilikuwa kwenye eneo liitwalo mbinguni, lakini hiyo vita ilikuwa haijamfikia Mungu wa mbinguni.
Yes.
Maana yake inawezekana ukawepo kwenye eneo lako wewe kuna vita, lakini hiyo vita haijakufikia wewe, kwa sababu wewe ni mtakatifu kama Mungu alikuwa mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kuna jeshi ambalo huwa liko nyuma ya kila toba unaofanya.
Amina.
Na hiyo jeshi kazi yake ni kuinua silaha za Mungu na kuzifanya ziwe sharp kukupigania. Ndio maana ikasema tubu, unapogeuza neno unakuwa butu. Maana unaposhindwa kufanya toba unaingia kwenye vita. Na unapoingia kwenye vita, zile silaha zako za kupigana zinakuwa ziko butu, haziwezi kukupigania.
Oh yes.
Kwa hiyo unapoanza kufanya toba katika ulimwengu wa roho, unaliwezesha jeshi la malaika kukupigania wewe kwenye kila vita.
Amen. Oh yes.
Amina.
Na kwa hiyo hauna haja kufanya maombi ya vita. Sasa prophet sasa pia. Nina haja kufanya maombi ya nini? Ya toba. Sababu katika sura nyingine maombi ya toba sio maombi ya toba. Ni maombi ya nini? Nimekuchanganya kidogo. Sababu ukifanya maombi ya vita alafu naye mwenyewe ni vita. Na unafanyaje? Unajipiga sio?
Ndio.
Ndio maana wengi baada ya maombi ya vita wanapiga vita mara tatu.
Amen.
Kwa maombi ya vita sio maombi ya vita. Ni maombi ya toba
Amen.
ambayo yanakuwezesha wewe akili zako zipigane vita, malaika wako wapigane vita. Kuna Mwalimu Nyerere alisema kuna mambo matatu ya vita: umaskini, maradhi na ujinga. Sasa je, kama unafanya maombi ya vita afu ni mjinga, inakuwaje? Kwa ujinga, ule ujinga unakupiga vita. Toba maana yake ni kugeuka. Ulikuwa unaenda hivi, alafu unageuka. Maana yake kwa kadri unavyoendelea kwenda hivi, ndivyo kwa kadri unavyoendelea kuielekea vita. Maana yake toba, maana yake geuka huko unapoenda kuna vita, njoo huku jipange upya ili uwe chuma unoa chuma. Ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Maana kama ulikuwa unakaa na wajinga, achana na wajinga, wageukie werevu ili uwe sharp. Hapo hamna tena maombi ya vita. Hapo ni vita ya akili yako kuamua.
Yes. Amina. Amen.
Kwa maana nyingine maamuzi yako sasa, sio tena maombi. Ombea akili yako ili uwe na uwezo wa kujua na kuamua. Kwa hiyo unapofanya toba, angalia nani ambaye amekaa kwenye maisha yako ambaye anakutia ujinga.
Amen.
Nani ambaye amekaa kwenye maisha yako ambaye anasababishia maradhi? Nani ambaye amekaa kwenye maisha yako ambaye anasababishia maskini? Mambo gani ambayo unataka ugeuke kwayo ili hiyo vita ya kimaskini ishe? Sababu vita ya kimaskini sio pepo. Vita ya kimaskini ipo katika vitu vingi sana ambavyo viko kwenye maisha yako. Mambo lazima tu ugeuke na uangalie huyu Mungu na akusaidie. Kwa hiyo cha msingi ni kujiombea wewe kugeuka na kukaa katika ule mstari ambao unataka kukaa.
Amina. Oh yes.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo muda mwingine ukisikiza mambo ya vita, napiga shetani, napiga maskini, lakini unaelewa aliambiwa aweke akiba nzi, akala ila wote. Sasa mpianzi ajipigie mwenyewe. Sasa haya ni maombi ya vita kwenye shule ya ufunuo. Utaka leo mambo ya piga. Piga. Lakini kikubwa toba. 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 Ibilisi hauwezi kukusogelea wewe kama ni mtu wa toba. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho toba ni silaha isiyokuwa ya kawaida, ni silaha kubwa sana. Na ndipo Roho wa Mungu akaambia Moshe mwangalie neno. Nilipoangalia neno toba nikaona bato. Kwa hiyo wengi watazuiliwa kuomba toba ili kuna baadhi ya bato ya maisha yao zisiishe. Lakini unapoomba toba, kuna jeshi la mbinguni ambalo linaingia kazini kukupigania kwenye hiyo vita. Wanaingia kwenye bato kwa ajili ya biashara yako, wanaingia kwenye bato kwa ajili ya huduma yako, wanaingia kwenye bato kwa ajili ya kazi yako, wanaingia kwenye bato kwa ajili ya utumishi wako, wanaingia kwenye bato na silaha ambazo sio butu, wanaingia kukupigania, wanaingia kukuonekania.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Maombi ya toba yanainua bato.
Amen.
Kwa hiyo toba is not only a prayer, it's a battlefield.
Amen.
Na ndio maana sio kitu chepesi mtu kuomba toba.
Amen.
Ni maombi magumu sana kwa sababu ile sio tu maombi, it's a battlefield, ni eneo la mapigano katika ulimwengu wako.
Amen.
Amen.